Kujua kama ana tatizo, kwa sababu ninazo hadi behind the scene ambazo ana appreciate, umeona, anakubali namna ambavyo tumefanya naye kazi, namna ambavyo tumeweza kushirikiana naye, kwa sababu pia alikuja kidogo ajisikii vizuri, lakini alitoa ushirikiano mkubwa, kwa sababu kama ingekuwa mimi ningekuwa tuseme najisikia vibaya kama alivyokuwa anaumwa, mimi nisingeshoot. Nilikuta amenicheck Instagram kwamba bwana, nilikuwa na maongezi na wewe, naomba unipatie namba yako tuwajenge. Kwa hiyo baada ya kuanza kuongea naye ndo nilikuta ananipa hiyo kazi. Kwa hiyo I think it's a process ambayo walikaa wamepitia kuangalia kazi ipo, lakini pia kukurecommend.
Yes, ni aje hapo, takuwa poa kabisa. Beautiful day, mwaka mwingine mpya kabisa 2024, tarehe za mwanzoni mwanzoni kabisa na Januari, exclusive za kwanza kwanza kabisa kupitia Carrymastory TV. Leo bwana, tumepata nafasi nzuri kwa ajili ya kupiga story na moja kati ya vijana ambao pia wamedeal kwenye upande wa production, kwa upande wa video, namzungumzia Black X. Hapo utakuwa na video nzuri kabisa ya mshikaji wetu Roma Mkatoliki ambaye pia amemshirikisha Chidi Benz, nasikia harufu, moja kati ya video ambayo pia ni kubwa sana. Tunaye Black X, kuna story nyingi ambazo pia pengine labda uko unajiuliza kuhusiana na ngoma ya Roma na Chidi Benz. So far tunajua Roma yuko zake kipande cha mbele, lakini pia mshikaji wetu Chidi Benz yuko Bongo. Video limepigwaje? Black X alisafiri kwenda kupiga zile vipande vyake, akarudi Bongo akaunganisha vipande vya Chidi. Chidi alisafiri mpaka US ama ni aje? Mimi ni Roger Mastori, Danson TK behind the camera, niko na mwanangu Black X. Inakuwaje Black X?
Bana fresh, inakuwaje mzee wangu?
You good?
I'm good.
Mambo ni aje lakini?
Mambo fresh kabisa.
New Year tumeanza vizuri sana. Moja kati ya chupa ambazo pia sasa hivi tunaweza kusema kwenye upande wa hip hop limezungumzwa na linatizamwa sana kutokana na jinsi ambavyo pia tunaangalia pia kwenye namba moja trending, number one on trending, noma sana mzee wangu.
Yeah, noma kweli.
Okay. Hongera kwenye hilo.
Asante sana.
Okay. Sawa, tuambie kwanza ilikuwaje connection na Roma na wewe upo Bongo. Roma na madirekta wakali sana ambao pia wako Marekani, labda pengine angemcheki director wa kule akamaliza tu mchongo akamwambia Chidi, shuti chupa zako bana, hata na simu siku hizi hata simu inafanya maajabu.
Yeah, sure. Yeah, kwanza kabisa respect to Roma man. Roma kwa kunitafuta na kuniamini nifanye kazi yake ni kitu kikubwa sana kwangu mimi, naipokea kama blessing. Much respect bro. So alinicheki akaniambia anahitaji kufanya kazi na mimi, na alinipa mzigo mkubwa wa kuniambia kwamba anataka kunipa ngoma ambao anaiaminia kwenye albamu yake na anaamini mimi naweza nikakaa kwenye hiyo ngoma nikafanya. Na ni kweli madirector wapo wengi hata hapa Tanzania wapo wakali, watu wanafanya poa na nini, lakini nadhani mimi mwenyewe kuna namna ambavyo nimeji identify, nina kitu changu ambacho nakifanya ambacho nimekitengenezea demand kwamba hiki ni cha kwangu. Kwa hiyo hicho nadhani ndicho alichokiona mpaka akani reach out.
Okay. Alikutafuta, si kwamba ulimtafuta.
Alinitafuta, yes.
Okay. Sawa. Alikutafuta kwa maana kwamba aliona kazi zako, si ndio? Labda pengine alikuwahi kuona video yako labda na msanii yote mkubwa akamwambia bana, da Black X noma sana mzee wangu, inabidi tufanye kitu hapo.
Unajua director kutafutwa ni procedure, ni vitu vingi. Unaweza ukatafutwa mpaka mlangoni ukajikuta umetoa hadi idea ya ngoma na kesho usishoot. Kwa hiyo recommendation I think timu yake imekaa, watu wanaoaminiana naye, wanaoamini anaofanya nao kazi. It's a process. Kwa hiyo sijui nini kilifanyika, lakini finally nilikuta amenicheck Instagram kwamba bwana, nilikuwa na maongezi na wewe, naomba unipatie namba yako tuwajenge. Kwa hiyo baada ya kuanza kuongea naye ndo nilikuta ananipa hiyo kazi. Kwa hiyo I think it's a process ambayo walikaa wamepitia kuangalia kazi ipo, lakini pia kukurecommend, kupata watu wanaweza kukurecommend on the table. Kuna table ya discussion kabla hujaona simu yote imepigwa ujue umejadiliwa. Hamna mtu anayelala anaamka asubuhi, huyo hapa kwa mtafute, ataenda kuuliza fulani fulani. Kwa hiyo nadhani recommendation ili make sense mpaka akanifikia na watu waliomrecommend maybe kama walikuwepo au kazi alizoangalia basi hazijamlet down, nimeweza kudeliver.
Okay. Sawa, nilikuwa napiga story na Bin Laden, producer wa ngoma ya Nasikia Harufu. Na nilimuuliza, by the way haikuwa interview, tulikuwa tuna chat WhatsApp. Nikamuuliza, kwanza nilimtumia text nikamwambia mzee bana, ili dude noma sana mzee wangu. Akaniambia bana, hii ngoma ina muda mrefu sana, can you imagine?
Kwa mujibu wa Bin Laden, kwako ikoje? Video imeshutiwa muda mrefu ama ni ngoma ambayo pia imeshutiwa this year 2024?
Project kubwa mara nyingi huwa inachukua muda, maandalizi, process, kupitia, kuconfirm, kufanya nini. Mimi na Roma nadhani nikikumbuka chat zangu na yeye za mwanzo zilianza mwezi wa 6 mwaka jana. Yeah, June. Nilikuwa nimetoka South Africa, almost nimefika tu hivi nikaona DM yake imeingia kwa sababu nilifika tu na achia ile video fulani. Baada ya kuachia ile video likawa limefanya fanya vizuri, nikaona amenicheki. Kwa hiyo ilikuwa kuanzia mwezi wa 6. Baada ya pale tumekaa tuna mjadala yani miezi kama mitatu, ni mjadala peke yake yani inafanyikaje kweli utafanya, inaendaje na nini, delay za mawasiliano kwa sababu pia yuko mbali ana kazi kule nadhani. Lakini finally tulishoot nadhani kwenye mwezi wa 10, yani baada ya discussion kuanzia mwezi wa 6 bajeti na nini na nini, nadhani tulikuja kukaa vizuri mwezi wa 10 ndo nikashoot vipande vya Chidi Benz. Then yeye kule nikawa sasa naanza na mimi kupropose kwamba ananitumia madirector wa kule, najaribu kuangalia, naongea na mtu, nafanya naye kama quick interview kuangalia kama anaweza kudeliver anachokitaka. Wengi unajua kule ni very expensive. Huku ni director kama mimi nikiwa niko mbele, bei yangu haiwezi kuwa kama ya huku. Lazima iwe inapanda. Umeona eh? Kwa sababu tunafanya vitu vikubwa, lakini kwa sababu ya circulation ya game yetu unakuta it is easy kunipata mimi tofauti na kumpata director mwenye standard kama yangu kumpata kule Marekani. Kwa hiyo kwa kuna ka process hapo, watu kama wanne hivi tuliwatupa kwamba unamuelekeza mtu shoot hivi shoot hivi kidogo, unaona kabisa wengine ndio hivyo mawasiliano na delay. Kwa baadaye finally nadhani kwenye mwezi wa 12 mwanzoni ndio tulianza kushoot scene za Roma za kule ambazo nilikuwa na direct kutokea huku. Kwa hiyo kule unakuta labda mida fulani mimi naamka labda saa 12 natenga hapo PC naanza kuelekeza kupitia Zoom kwamba nahitaji 1 2 3 fanyeni hivi fanyeni hivi fanyeni hivi fanyeni hivi. Tulishoot kama siku 3 kule mbele.
Okay. Sawa, nataka kusikia hili pia, na I hope umefanya video nyingi sana. Umefanya video na Mr Blue, umefanya video na Qchila, umefanya ngoma na Belle 9 na wasanii wengine wakubwa wengi ambao pia nilishe kuona video ambazo pia ulishi kuzifanya before. Video ya Nasikia Harufu ya Roma na Chidi Benz iko number 1 trending. Uliwahi kufikia hatua hii ambayo pia umefikia kwenye Nasikia Harufu?
Yeah, kuwa trending kwanza it's not a big deal. Yaani mimi hainihusu video kuwa trending. Hiyo ni ya Roma sasa. Yaani hiyo ni Roma na fans wake. Lakini kama director kuwa trending sitaki kujivunia. Kwa sababu unajua unaweza ukamshoot jogoo anakimbia watu wakipenda inaenda trending. Engagement tu, amekimbia vizuri, wakitype pale, wakifanya nini, algorithm za YouTube itaitupa inaenda namba 1. Ukifanya video ya kuvunja sijui nini, kuchafua hali ya hewa, unaweza ukajikuta uko namba 1. Kwa hiyo kama mfanyaji wa video sitaki kushangilia nikiona video yangu iko trending namba 1, lakini pia nishai kufanya video ambazo zimeenda trending. Ila ni kwamba hii video ndani yake kuna kitu nimeweka, kuna a certain investment of creativity ambayo nimeweka, ndio ambayo inaipa sifa ya kuongelewa, ndio ambayo inaipa sifa ya kuwa pale, ndio ambayo inaipa sifa ya watu kusema okay, ngoja nikaangalie nini ambacho kimefanyika. Na hicho ndio kitu ambacho nadhani director anatakiwa akifanye. Kwenye hii video almost ukiangalia subject ambao wamo mle ndani, kuna Roma mwenyewe, Chidi Benz, kuna Bin Laden, kuna mimi. Umeona eh? Hivyo vitu vyote ukiviangalia na watu wanaanza kuwa wanashangaa video, inamaanisha there is extra investment ambayo mimi kwa upande wangu nimeweza kufanya.
Kwa hiyo kwako trending is not a big deal.
Sio mchongo kabisa.
Kwa nini?
Hiyo ni ya msanii sasa, mimi si trend, mimi ana trend Roma.
Video yako imeonekana, kazi zako zimeonekana, ndio maana video iko trending.
Yaani kinacho trend ni kitu nilichokifanya ndani ya video, sio trending ya namba 1 ya YouTube. Anaweza akatoa leo mtu video akalipia matangazo vizuri ikaenda namba 1 na isiwe kali. Umenielewa? Video ile ni kali kwa sababu kuna creativity nimeweka, lakini haiipi qualification ya kuwa namba 1 kwa sababu kwa sababu sio ya nini na nini, hapana. Yaani trending za YouTube na video kali ni vitu viwili tofauti. Kuna video nyingi hazijafikaga namba 1 lakini ni kali bro.
Okay.
Yep.
Sawa, speaking about creativity, ni moja kati ya swali ambalo pia nilitamani sana nikutana nawe nikuulize, lakini pia comments zimekuwa nyingi sana kwenye video ya Nasikia Harufu. Nitaka kusikia kutoka kwako. Ilikuwaje? Tusimulie kuhusiana na kumpata Chidi Benz, challenge za kumpata Chidi Benz, challenge za Chidi Benz wakati mko naye location na vitu kama hivyo. Unajua Chidi Benz vurugu waga ni nyingi sana, unajua mpaka umpeleke location, scene labda kwenye kushoot labda scene tofauti tofauti na vitu kama hivyo. Tusimulie kuhusiana na hilo.
Kwanza kabisa Chidi Benz sio mtu wa vurugu. Mimi kwa mimi jinsi ambavyo nimefanya naye kazi, sio hivyo.
Ni bro fulani ambaye kwanza nilifurahi sana kukutana naye wakati nafanya hii project. Ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza. Sikuwahi naongea naye kwenye simu by the way, wala sikuwahi kuwasiliana naye kivyovyote, kwa sababu alikuwa anawasiliana nadhani na Stamina na timu ya Roma ya huko. Kwa hiyo mimi sikuwa naongea naye wala kuchat naye wala chochote, sikuhusika na chochote. Mimi nilimkuta location huyo hapa, si ndio? Kwa hiyo hakukuwa na changamoto kwa upande wangu, wala sijai kujua kama ana tatizo, kwa sababu ninazo hadi behind the scene ambazo ana appreciate. Umeona, anakubali namna ambavyo tumefanya naye kazi, namna ambavyo tumeweza kushirikiana naye, kwa sababu pia alikuja kidogo ajisikii vizuri, lakini alitoa ushirikiano mkubwa, kwa sababu kama ingekuwa mimi ningekuwa tuseme najisikia vibaya kama alivyokuwa anaumwa, mimi nisingeshoot.
So alishoot anaumwa.
Yeah, alikuwa hayuko poa.
Nini alikuwa shida gani?
Nahisi alikuwa na jeraha fulani hivi, alipata shida kidogo. Kwa hiyo alitoa ushirikiano mkubwa, yani much respect to Chidi Benz man. Chidi Benz is a real legend. Yani Roma mwenyewe alivyokuja kujua kwamba bro ameshoot katika ile hali, Roma ali appreciate sana. Na hiyo inaonyesha how much yuko very professional, unajua. Kwa maana kwamba anajaribu kuonesha kwamba okay fine, mimi naweza nika contribute hata kama niko kwenye certain situation, kwa sababu ile video kama ingeahirishwa kipindi kile sijajua tungeshoot tena lini au ingetoka lini. Yeah, kwa hiyo hakukuwa na changamoto nyingi kubwa. Changamoto kubwa ambayo ni hiyo kwamba alikuwa anakosa energy ile ya kusema kwamba verse yake ina power, verse yake ina nguvu, ile chorus ile inataka mtu uwe na sio una mavibe umechangamka na nini, lakini hicho kitu alikuwa anakimiss. Kwa hiyo mimi kama director pale nilichokuwa nafanya ni kuhakikisha na i-control ile energy niipate, na nimetumia nguvu nyingi sana nadhani kwenye post editing kuhakikisha naileta picha inakimbia sana. Kama ukiangalia mle ndani kuna character mbili nimeweka. Roma nimempa ule upoaji, anatulia, yuko na warembo wakali, yuko kwenye magofu, anavuta masiga, anatamba. Umeona? Sija modo, sijamletea ma 3D, sijamfanyia fanyia vitu vyovyote. Umeona? Nimemwacha tu amekaa, nimempiga effect chache sana. Lakini Chidi Benz ukisikia verse yake ina energy, ina power, ina sauti lake lile. Kwa hiyo nilikuwa najaribu kutafuta mataa mengi yale ya move nini, yani kuendelea kutengeneza kile kitu ambacho amekifanya. Kwa hiyo changamoto ilikuwa ni kwenye energy kwamba alikuwa kidogo hajisikii vizuri, lakini nime deliver. Yaani ukiangalia verse ya Chidi Benz na hisi ndo amevunja, na hata ukisikia feedback ya watu si unasikia kwamba Roma ameuawa, lakini wote wameua, kila mtu kwa upande wake. Mimi ndo niliopangia zile character.
Wewe kwa upande wako unahisi nani kaua?
Wote wamechana, ila Chidi Benz kachana.
Chidi Benz limeua.
Chidi Benz kapita. Yaani Chidi Benz amechana. Hata kwenye video nadhani nimemjaza. Asije akakimbizwa na Roma. Maana Roma naye yuko mbele kule anang'aa sana.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.